Baba mwanzilishi
The founder, our father,
siku moja katika mkutano mmoja hapa,
one day in one of the crusades we had here,
ni kijana wa kiburi sana, sipokei la mtu.
I was a boy here of great pride. I never received anyone.
Nikataka kuzaliwa mara ya pili na hili jambo.
So I wanted to be born again here.
Nikajiangalia, mbona mimi ni mtu wa kiburi, sihesabu mtu bora, ni mtu wa dharau.
So I looked at myself, why am I so proud? I don't esteem others better. A person of despise.
Na Yesu alikuja ajitakasie watu wawe miliki yake.
And Jesus came that he may cleanse people to be his kingdom.
Na hali yangu hii ya kiburi isiyosikiza mwingine, nikamuita siku, alikuwa humu kwa mashauri enzi hizo, kanisa lile ambalo tulibomoa tukajenga hili,
And my condition of pride, which I don't receive anyone. So he was counseling people here. The church that we spoiled, we destroyed and built this.
nami nikawa humu na ngoja mashauri.
So I also went in. I was waiting also to be counseled.
Alipomaliza na mwingine nikamwendea, nikamwambia, baba, mimi na kiburi na roho hii siitaki hii, sipokei mtu, ni mtu wa dharau na nimechoka na roho hii mimi.
When he had done, he was done with another one, I went him. So I told him, Father, I have a lot of pride, and I don't want this spirit. I'm not receiving anyone. I'm a person of despise, and I'm tired of this spirit.
Nataka angaa nime mtu wa kuhesabu watu bora, angaa niweze kusikiliza mwingine,
I want at least to be a person who esteems others better, so that I can also listen to somebody.
niweze kupokea mwingine.
So that I can also listen to somebody.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi akanifundisha, akaniambia funga macho kijana.
So he taught me and told me, close your eyes.
Akaniombea, akaniombea.
And he prayed for me. And he prayed for me.
Siku hiyo akaniombea.
That day he prayed for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaniombea.
He prayed for me.
Mungu ponya mwana huyu kiburi cha laana.
God, heal this son. The curse he has.
Maana mtu ukidharau baba na mama unaingiwa na roho ya kujitumai.
Because once you despise your father and mother, the spirit of self-esteem comes into you.
Kiburi ni laana ya dharau.
Pride is a curse of despise.
Ukidharau baba na mama unapewa roho ya kujitumai, ya kujiona unafaa.
Once you despise your father and mother, you are given a spirit of self-esteem, of seeing yourself to be better.
Utaona popote uendapo upokei mtu.
So you find everywhere you go, you're not receiving anyone.
Maana mwalimu wa kwanza ni baba na mama ndio walimu wa kwanza.
Because the first teacher was your father and your mother. Those are our first teachers.
Hao ndio mabishopo wa kwanza wa mwanadamu.
Those were your first bishops.
Ikiwa hawa hukuwapokea, hukuwaona bora, hukuwasikiliza, utaona kokote uendako siku chache zitakuwa za kusikiliza, lakini siku nyingi zitakuwa si za kusikiliza, maana utakuwa mwana huna heri.
So if you did not receive them, you did not esteem them better. You didn't listen to them. So you find wherever you go, for few days maybe you'll be receiving people, but for many days will be days of not listening. Because you'll be a son who has no blessedness.
Ndio anasema upate heri duniani, siku nyingi uone heri.
That's why he says you be blessed on the earth, and for many days you'll be blessed.
Heshimu baba na mama.
You have to honor your father and mother.
Mimi amri hiyo sikuitimiza.
I never honored that commandment.
Niliishi mwana wa giza saa yote, vita tu, vita tu.
I lived a son of darkness every time.
Nikamwambia mimi na kiburi, mimi na kiburi baba.
I told him I'm full of pride. I'm full of pride, my father. And he prayed for me.
Akaniombea. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nikapona.
And I was healed.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kwa maombi yake,
So, through his prayers,
kwa maombi yake Bwana akaniokoa na roho.
the Lord delivered me from that.
Ilikuwa ni laana.
It was a curse.
Msingi wa mwana ni kwa baba na mama.
The foundation of a child is from his father and mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Biblia inasema, enyi watoto, heshimu baba na mama, tii baba na mama.
That's why the Bible is saying, blessed are the children. Honor your father, respect your father.
Duniani hapo upate heri, ukae siku nyingi katika mji.
On this world, you may be blessed and live long.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba utaishi milele, hutakufa.
It's not that you're going to live forever, but for many days that you have peace.
Siku nyingi ziwe za amani. Kukosa amani kuko, lakini nyingi zitakuwa za amani.
Lack of peace is there, but at least many days you'll enjoy peace.
Si kwamba hutakuwa mgonjwa, si kwamba hutafilisika, si kwamba hutapungukiwa, lakini kesho utaona heri imekuja.
It's not that you'll not fall sick. It's not that you'll not go bankrupt. It's not that you have no deficiency. But tomorrow, you find that blessedness has come to you once you believe in the Lord Jesus.
Ukimwamini Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Ukimwamini mwana, maana yeye ni mwana wa Mungu.
Once you believe in the Son, because he is the Son of God.
Damu yake si ya Yusufu, damu ya Bwana Yesu si ya Yusufu,
His blood is not blood of Joseph. The blood of Jesus is not the blood of Joseph.
ni ya Bwana Mungu aokoaye.
Is the Lord God of salvation.
Ndio maana ni Mwokozi.
That's why he is the Savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alipoposwa na Yusufu Mariamu, kabla hawajaoana, ndoa haijafungwa, hata bado ni uchumba, Yusufu akasikia habari kwa mbali, huyo mchumba wako ana mimba.
Because when Mary was bestowed by Joseph, before they got married, before they were united in marriage, they were still in courtship. Then Joseph was informed from very far that your sweetheart is pregnant.
Akaazimia kumwacha.
So he decided to forsake her.
Moyoni akawa ameazimia kumwacha.
So in his heart, he had decided to forsake her.
Lakini malaika wa Bwana akamjia, akamwambia Mariamu,
But then the angel of the Lord visited him and told him, Mary,
Yusufu,
Joseph,
Usiache kumuoa mchumba wako huyu, maana mimba aliyo nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
No, do not forsake. Do not leave or forsake marrying your suitor, because the pregnancy that he has is by the Holy Ghost.
Funga ndoa naye, lakini usimkaribie mpaka mwana azaliwe.
So be united with her in marriage, but do not go into intercourse with her.
Ufungwe harusi na msichana, lakini mpaka azae.
So united in marriage with a girl, but until she gives birth.
Lakini Yusufu akawa ni mcha Mungu.
But then Joseph was a God-fearing man.
Amen.
Amen.
Akawa mfungwa ndoa kweli na vigelegele tangu mimba ni mwezi wa kwanza, wakakaa humo mpaka miezi 9 akazaliwa.
So they were really united in marriage, and with a lot of cheering from the pregnancy of 1 month, they stayed together until on the 9th month the child was born.
Maana Yesu alikuwa hapa ndani.
Because Jesus was in him.
Yesu akiwa hapa ndani hapa atakuwezesha kutembea dunia hii bila dhambi.
Once Jesus is in you, he will enable you to walk on this earth.
Yusufu akawezeshwa
Joseph was enabled
kukaa na mharusi
to live with the wife for 9 months.
mpaka miezi 9. Amen.
Amen.
Na akawa na uwezo mpaka mwana akazaliwa.
And he had the ability or the power until the time the child was born.
Tena amezaliwa mpaka mwezi uishe na kitu huko mbele.
And again he is born until 1 month again. Yeah.
Dunia ya leo hii.
The present world.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni kuonyesha hapa moyoni mwako hapa, ukimpokea mwana anakupa uwezo.
That is to show in your heart, once you receive the Son, he will give you the power.
Anakupa uwezo.
He'll give you the power.
Yusufu ndani mwake mlikuwa na mwana Yesu.
Joseph had the Son in him.
Amen.
Amen.
Mlikuwa na Roho wa Mungu.
The Spirit of God was in him.
Ni kweli amezaliwa, lakini tayari alikuweko duniani.
Truly he's born, but already he was in the world because he is God.
Maana yeye ni Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye alikuwa mcha Mungu yeye.
He was a God-fearing man.
Alikuwa na Roho wa Mungu hapa.
He had the Spirit of God in him.
Amen.
Amen.
Alikuwa anamcha Mungu wa baba zake.
He was fearing the God of his fathers.
Na Mungu ni roho.
And the God is the Spirit.
Roho wa Mungu akawa ndani mwake.
So the Spirit of God was in him.
Basi ni ishara kubwa sana hii.
So that is a great sign.
Mbona wewe wasumbuka na hata umeoa,
Then why are you troubled? You are in marriage. You are in marriage.
umeolewa, lakini dunia inakushinda.
But then you are unable to manage the world because the Son is not in you.
Mwana hayuko hapa ndani. Amen.
Amen.
Mwana akiwa hapa ndani atakupa uwezo wa kufanyika.
Once the Son is in you, he will give you the power.
Atakupa uwezo wa kushinda hasira.
He will give you the power to defeat everything.
Atakupa uwezo wa kushinda tamaa.
He will give you the power to defeat desire.
Atakupa uwezo wa kushinda chuki.
He will give you the power to defeat anger.
Atakupa uwezo wa kusamehe.
He'll give you the power to forgive.
Atakupa uwezo wa kuwa na amani na watu wote.
He'll give you the power to have peace with all men.
Atakupa uwezo wa kufundishika.
He'll give you the power to receive.
Atakupa uwezo.
He'll give you the power.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Kabisa.
Surely.
Amen.
Amen.